High five, mwambie you are going to recover all.
You are going to recover all.
Geukia mwingine kando yako, mwambie you are going to recover all.
You are going to recover.
Aliye nyuma yako mpe high five, mwambie you are going to recover all.
You are going to recover all.
Na amekuja hapa kama manabii wa Jehova. Mtu yeyote amekufungia mafanikio, tunatangaza hukumu ya Mungu juu yao. Tunatangaza hukumu ya Mungu juu yao. Tunatangaza hukumu ya Mungu juu yao.
Hukumu. Mama, na wewe unashangilia mpaka unasimama. Mama, simama juu. Mi napendanga watu wanajua kupokea manabii.
Prophesy. Yeah.
Mama, mi naona una celebrate mpaka unasimama. Can I speak to you?
Yes.
Mimi ninaona miguu yako kwa kiwanja inakimbia mbio sana. What is happening?
Mimi ni mkimbiaji.
Wewe ni mkimbiaji. Nimeona kuna kisirani imekuwa ikikusumbua, maana miguu nimeona inakuwa na maumivu saa zingine.
Yes.
Na Roho wa Mungu ananiambia tukemee hiyo roho ndio uende ufike kwa ushindi wako.
Amen.
Ratatatatata.
I receive it.
Shida ya hiyo miguu inakwenda kuisha hapa leo.
Amen.
Sikiza, hiyo ni shida imekuwa, maana kuna watu pia wewe walikuwa wanakugeuzia vita, maana una nyota kubwa ya ushindi, na Kenya itakuja kujivunia wewe siku moja. Zinauma.
Sikia.
Unasikia wapi?
Hapa.
We are going to do something prophetic here. Can we do it? Kwa jina la na kwa jina la Roho Mtakatifu. Mama, kuna maumivu niliona kwa miguu yako, na Roho wa Mungu ananiambia ujichunguze vizuri, maana hiyo maumivu imeondoka.
Amen.
Angalia utuambie saa hii, saa hii, saa hii hapa. Saidia na maji mchungaji.
Sisikii. Sisikii kitu.
Hausikii maumivu? My God. Angalia vizuri mama, angalia vizuri.
Baba,
Baba, yes sir.
tofauti ni gani? Kagua miguu vizuri.
What is the difference?
Saa hii niko sawa, nasikia vizuri.
Miguu ilikuwa na shida gani mama?
Ilikuwa inaniuma.
Ongeza sauti.
Ilikuwa inaniuma.
Ilikuwa inauma.
Yeah.
Sasa hii unasikia namna gani?
Sisikii.
Hiyo ni roho ilikuwa imerushwa na imeondoka.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
The spirit of
Nimekueleza nilikuwa baadhi ya manabii wa uongo na Mungu akawa amenikomboa baada ya maombi ya muda mrefu na kipindi kirefu sana ya kufunga na kuomba ili Mungu aweze kunifungua kutokana na yale madhabahu. Na nimekueleza vile Mungu hufanya. Mungu huchukua mtu ambaye ni mchawi anamwokoa kutoka kwa uchawi, na kisha excuse me, anamchukua yule mtu anamrejesha kwa watu ama kwa kanisa ili aweze kuwa wa baraka na aweze kuwa eye opener, mtu atakayemtumia kufungua macho ya watu wengine ili waweze kuelewa vile uchawi au ushirikina au uabudu mapepo inavyofanya kazi. Vivyo hivyo nilikuwa mnabii wa uongo na Mungu akaniokoa, akanikomboa na akanirudisha ili niweze kufungua macho yako. Na kwa hiyo video ya kwanza ambayo nimekuonyesha, umeona nilikuwa na ndugu mapacha ambayo tulikuwa tunaitwa the Two Prophets, na tulikuwa tunafanya unabii wa uongo, na umeona vile watu huwa wanatabiriwa kupitia unabii wa uongo. Kitu cha kwanza, wakati uliona nilianza kutabiri nikiwa na yule ndugu yangu mapacha, utaona nilianza kutabiria msichana fulani, na huyu msichana ni mkimbiaji, lakini yeye hajui mahali nilipata ujumbe wake ama information yake ya mi kuja kuanza kumweleza vile yeye ni mkimbiaji na vile ninaona katika ulimwengu wa roho kuna tatizo katika mguu wake, na kweli umeona ameshuhudia, amepokea uponyaji, na nitakuonyesha video zingine zaidi. Kwa hivyo wale ambayo huwa wanasema ya kwamba wanataka kujua na wanataka kuelewa ni jinsi gani mtu anaweza kuwa mnabii wa uongo na akaombea watu na miujiza ikatendeka. Jambo la kwanza nimefundisha kwa Mathayo 7 na sana tukaanza kusoma our key study ilikuwa Mathayo mlango wa 24. Maandiko yanasema siku za mwisho kutatokea na manabii wa uongo na walimu wa uongo, tunaweka wote pale, na watatenda miujiza mingi. Baadhi ya zile miujiza itakuwa ni kuponya wagonjwa, kutoa watu mapepo, na itakuwa kutabiri. Na wakati watu sasa wako makanisani wanaona mchungaji yoyote anaponya magonjwa, anatabiri, anakomboa watu kutoka kwa maroho tofauti, watu hufikiri ya kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu wa kweli. Na hiyo video inatosha ikuonyeshe mtu anaweza akawa mtumishi wa uongo na akatumika bado kwa kutenda miujiza. Lakini kitu ambacho ni very interesting, kwa hiyo maandiko nimekueleza, maandiko inasema ya kwamba utasikia Yesu akisema, ondokeni kwangu nyinyi watenda maovu, kwa kuwa siwajui. Naye watamwambia, Bwana, tulitoa mapepo kwa jina lako, tukaombea wagonjwa kwa jina lako, na tulitabiri kwa jina lako. Kwa hivyo wakati anawakemea na anawaambia siwajui, basi nikakuuliza kwenye video nyingine, ikiwa Yesu mwenyewe atasema siwajui, nao wanasema tulitenda miujiza kwa jina yako, basi swali nikakuuliza kwa ile video nyingine, na ndio swali nitakuuliza, wawa watu hawa manabii wa uongo wenye kutenda miujiza hizi zote, ni nani waliyekuwa wanamtumikia? Maana wale wanasema walimtumikia, yeye anasema siwajui. Na ndio unaona sasa hapa ndio mapepo. Mtu anaweza kuwa mchungaji wa kweli na akaanza na roho, lakini akamaliza na mwili, kwa sababu ya kutaka sifa, kujulikana, kutafuta mali na jina, status. Na ndio nikatumwa nitangaze, niwaeleze, hizo zote mnazijenga sio madhabahu ya kiungu, ni ile minara ya Babeli ambaye Mungu anasema vile alivunja zile minara za Babeli kwa sababu walitengeneza mnara mrefu, the Tower of Babel, uweze kuwa mrefu kiwango ya kufika kwa Mungu au kwa mawingu. Na walisema wacheni tujitengenezee mnara huu kwa ajili ya jina yetu kabla hatujatawanywa pembe zote za dunia. Na maandiko yanasema Mungu akashuka kuwatawanya. Mnara wa Babeli unayelinganishwa kwa wakati wa sasa ama kwa kizazi hiki ni hizo madhabahu, ni hizo makanisa, ma empires, ni hizo manyumba za ibada ambazo watu wamezijenga kwa ajili ya kujitukuza na kujiinua wenyewe na kuweka maibada ambazo ni ibada za sanamu. Mungu amenituma nitangaze ya kwamba anakuja kuvunja hizo minara. Nilikuwa mmoja wao. Hata kama hautanisikiza, basi ushuhuda hii unaweza ukaisikiza na ukaipima kwa ukomavu wa roho yako from point of spiritual maturity, na pia uiangalie in a critical mind, criticize what I'm saying and then come to one conclusion and understand what I'm trying to say. Nimesema katika kitabu ya Kumbukumbu la Torati mlango wa 18 mstari wa 20 hadi 21, utasoma kwa wakati wako. Mungu anasema mtu yoyote anayetabiri unabii wa uongo kwa kuwa anajikinai au anakinai, Mungu anasema hukumu ya huyo mtu ni kifo. Na ndio nimetumwa niwatangazie manabii wote wa uongo, wale walianza kwa roho lakini wameingia wanamaliza kwa mwili. Mungu amenituma niwaeleze, mtubu na mumrejee, naye ataponya nafsi zenyu. Lakini msipotubu na kurejea kwake, Mungu mwenyewe na vifo za aibu, na hakuna nabii atakaishi miaka nyingi au miaka mirefu.